Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika video hii, tutakuonyesha jinsi ya kubadilisha betri ya Dyson V8 kwa urahisi. Kwanza, ni muhimu kuelewa sababu za kubadilisha betri. Ikiwa unaona kuwa kipanga vumbi chako hakidumu kwa muda mrefu au hakifanyi kazi kama ilivyokusudiwa, inaweza kuwa ni wakati wa kubadilisha betri. Kwanza, hakikisha unakuwa na vifaa vyote unavyohitaji: betri mpya ya Dyson V8, screwdriver ya nyota na mkanda wa kuzuia umeme ili kuhakikisha usalama wako. Hatua ya kwanza ni kuondoa betri ya zamani. Kwanza, zima kipanga vumbi na uondoe kutoka kwenye chaji. Kisha tumia screwdriver ya nyota kufungua screws zinazoshikilia betri. Wakati unafanya hivi, hakikisha unashika sehemu ya kipanga vumbi vizuri ili usiharibu. Baada ya screws kuondolewa, unaweza kwa urahisi kuvuta betri ya zamani. Sasa chukua betri mpya na uangalie mwelekeo wake. Hakikisha kwamba sehemu zote zinafanana na betri ya zamani. Weka betri mpya mahali pake na uanze kufunga screws. Hakikisha umeshikilia betri vizuri ili isihamaishe wakati wa kufunga screws. Ni muhimu kuhakikisha kuwa screws zimefungwa vizuri ili betri isitoke wakati wa matumizi. Baada ya kufunga betri mpya, ni wakati wa kujaribu kipanga vumbi chako. Weka kwenye chaji na uone kama inachaji vizuri na inafanya kazi kama inavyopaswa. Ikiwa unakutana na matatizo yoyote, angalia muunganisho wa betri ili kuhakikisha uko salama. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure. Hii itakusaidia kubaini kama tatizo lako ni kweli betri au kuna tatizo lingine katika kipanga vumbi chako. Pia, kuna huduma nyingi za kuchukua nyumbani zinazoweza kusaidia katika mchakato huu. Wakati mwingine, ni rahisi zaidi kuacha wataalamu wafanye kazi hiyo ili kuepusha uharibifu zaidi. Bei ya betri za Dyson V8 zinaweza kutofautiana kulingana na mahali unaponunua. Kawaida, bei inategemea ubora wa betri na mtoa huduma. Hakikisha unafanya utafiti kabla ya kununua betri mpya ili kupata thamani bora ya pesa. Mwishowe, kubadilisha betri ya Dyson V8 ni mchakato rahisi kama unafuata hatua hizi kwa makini. Kumbuka, ikiwa una wasiwasi wowote, ni bora kuwasiliana na mtaalamu ili kuhakikisha unapata suluhisho sahihi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.